Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV kokote duniani. Ni ndugu yenu hapa the one and only town DJP, baba la baba mzee wangu Wasoma. Tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Huko unasikiliza hii Baraka1 TV, ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Na pia tembelea Mwangaza TV, utakutana na matukio mengi ambayo yatakuwa nakupa nguvu na kufanya uendelee kufeel. Jamani, kama tunazembea siku hizi tunachoka sana. Hebu tuhakikishe kwamba tunakuwa tunaangalia video mwanzo mpaka mwisho. Yes, una like, una subscribe. Unaangalia yote mwanzo mpaka mwisho. Kuna mambo mengi ambayo huko unapitwa. Ukiangalia tu, ukisikia tu dakika moja mbili ya mwanzo na unakata, unakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Sijui utasimulia nini ambacho ulisikia. Kwa hiyo tujitahidi sana, na pia tu tunapartage kwa watu wengine, tunatumia watu wengine, inaenda mbali, inakuwa ni jambo la maana sana tena sana. So mimi nashukuru sana kwa jitihada ambazo mko mnazifanya. M23 hapa nataka nizungumzie hivi na niungane mkono na ndugu yetu. Yeah, lazima tuungane mkono ili tuikane sawa. Na maana gani? Na maana kwamba sisi tunafanya vitu kwa ajili ya kama tunasahau. Unajua hii vita kuna watu kama wamejisahau hivi, washaona kwamba basi tutafanya ni kawaida tu, twende hivyo hivyo. Ushaelewa? M23 kama iko basi twende nayo tu hivyo hivyo. No. Haitakiwi kuwa hivyo. Hatutakiwi kukata tamaa. Na M23 jinsi watu walikuwa wanaiconsidere mwanzo, jinsi walikuwa wanaikamatia mwanzo, na hivi kama wanaweza kuikamatia poa, yani kama washaizoea vile, wanataka sasa waikongolize, waitie kama vile inakuwa ni kitu kama hivi cha Bakongole. No, tusisahau, nitakuwa nakumbusha, tusisahau kwamba M23 ni programme ya Barwandais. M23 n'a jamais été un programme congolais, c'est un programme rwandais. Iko chapeauté, dirigé, commandé na Barwandais, sponsorisé na Barwandais, y compris même Hippolyte Kanambe, c'est un Rwandais aussi. Ça on le connaît très bien. Iko mu collaboration na kina Kagame, wakina Museveni, Ruto na y compris Kondali na wengine wengine mu problème ya M23. Donc tusikongolize M23 tuikamate comme si ni ya kwetu, no. Tunatia mwakili siku zote ba M23 ni ba agresseur, ni ba panthère biko dirigé na Rwanda. Hii Felix amekuwa akisema mara kwa mara kwamba kudialogue na panthère lazima atarepete message ile inatoka kwa maître wake. Ça c'est normal. Ndio maana mimi napenda sana Burkina Faso. Mu Afrique à part RDC, nchi yenye nasema seme bakisema chagua pays nyingine uzaliwe ndani à part RDC ni Burkina Faso. Parce que batu ya Burkina Faso avec leadership yao basha kuwa na façon nyingine ya kuona vitu. Yes. Burkina Faso sasa hivi un jeune Burkinabé iko naanza kurefleshir mu dimension nyingine tofauti na sema Kongole. Wakati si ndo tulikuwa tunajulikana ke tuko ba connaisseur ba Congolais. Mais ile connaissance yetu isha badilishwa sasa inakuwa si ndo ba farceur, bapenda biuno, basi ya muziki, ngwasuma, pombe mingi sana, ufuska mwingi sana. Ile ndio ishabakia mwakili ya Bakongole. Donc mtu nitakuonyesha hivi, iko tayari walipe taxes za kujenga tuseme mfereji ya maji ya kupitisha canal maji ya mkarchi iende hadi Mtanganyika, lakini ye ile franga sana ipewa iko naenda kunywa pombe, ile franga anaenda kuhonga ile franga malaya, anaenda kuingia muziki band na ile franga ya kujenga kanal kesho, kisha kesho yake anakuja anamwambia BJ ainei. Unaona façon ya kuwaza. Donc franga ziko juu ya maendeleo, mtu yuko tayari kuzitia mu vitu moyo vya hovyo, na ndio bwana kwamba unakuta tu consider kila siku kama tuko ba farceur. Sasa hii yote ni nini? Ni kwa sababu ya façon yenye si peke kwanza ba citoyen ba raia tunajiwekea, et aussi ba dirigeant wenye tuko tuna faire confiance ni problème. Tuko na ba dirigeant ba moya ba farceur à jamais, benye abaelewaki, abapendaki kuchanger. Leo mkongo kila kitu kiko bagara bagara. Ukisema sema ulete changement mu secteur fulani unakuwa ennemi. Et alors Inatubidi tusimame tu, si tutakuwa ba ennemi, tukuwa ba ennemi, mais tuapporte kama changement mu ma entité zetu tuko tunaishi. So hebu sikiliza hii hapa, itakujenga vizuri sana na itakufanya useme kweli ba Congolais biko na ma réflexion, certains Congolais banawaza mzuri, mais bengine ni bahovyo hovyo.
Bonjour, bonsoir papa Akili Rajab Kaon Baraka One TV. Habari za jioni na za muda kama na huu, mnaendelea salama? Kama mko salama, Mungu apewe sifa, Mungu awajalie neema na baraka na waendelee kuwalinda mahali pote mnapopatikana katika province yetu inayokumbwa nao wajangiri. Okay, kaka Baraka One TV na wasi wa Kongomani wote mahali pote wanapokuwa, wanitege sikio vizuri, tufanye uchambuzi wa nchi yetu ya Kongo kwenye ya hawa majangili wa waasi wa Rwanda. Mimi siwahitaji wa M23, au ni waasi wa Rwanda, nchi ya Rwanda kwenye maziwa makuu ya nchi ya Kongo. Yaani mkiwaita wa M23 mnawapatia jina ya kuwa warebeli. Wale sio warebeli wa Kongo, wala sio warebeli wa kutoka ndani ya Kongo. Wale ni wavamizi wanaotoka katika nchi ya Rwanda wanakuja kuvamia nchi ya Kongo. Ndiyo jina inahitajika sisi Wakongomani kuwa na waita ayo. Ile jina ya kuwaita M23 ni kama mnaigeuza kuwa parti politiki ya warebeli ya Kongo. Unanifata? Munisikilize vizuri pale. Ninasema hawa sio warebeli wa Kongo. Hawa ni wavamizi waasi wanaotoka mji ya Rwanda na kuja kuvamia mji wa Kongo. Inabidi tuwe na waita wavamizi wa mji wa Kongo wa Kinyarwanda waliotoka mji wa Rwanda wakuja kuvamia nchi ya Kongo. Yaani mkikiwa na waita wa M23 ni kama vile mnawaita wananchi wa Kongo wa rebele wa M23, wanaita wananchi wa Kongo wa rebele wa wapi? Mshaka mtupatie nao ni wa wapi? Watu tulikuwa najua alikuwa ka rebele wa nchi ya Kongo hapo mbeleni, wakati ya Zaire ilikuwa ni Laurent Desire Kabila. Eh? Ndio tulikuwa najua, na wengine walikuwa kama huko Lubumbashi, kama ndio wa Tigre Rouge, kama wanani wa Katakatanga, ndio tulikuwa najua ndio Wakongomani. Lakini hao wengine hatuwafamii. RCD ilikuwa ni wavamizi wa rebeli, wavamizi wa nchi ya Rwanda wanakuja tena kuvamia ya Kongo. CNDP MMA. Unasikia? Sasa kwa nini watu wanaendelea kuipaka mafuta na kuita M23? M23 andika na wewe sasa leo, andika leo tariki 26 ya mwezi wa 11 ndio parti yako, one kama naita kamata. Hiyo yemuko nasema hiyo ma M23 ni mikataba, ni kumbukumbu mko na wakumbusha hao mikataba waliosinyika Kabila na wandugu zake. Uko nasikia? Wakati sasa mko naitaka ile chama M23, mnawakumbusha na wako itazini wanawakumbusha tena. So ni kama gisi unasikia hizi manini matrupe za matiamo ma brigade za Makongo. Wapi mlisikia kama Kongo mko majina za marejima? Nagusia ile pointi na sikuwa kuigusia kwa, lakini nataka fungua tu kidogo. Nani mwanaweza kunipatia maana ya rejima? Kwa wachambuzi wote, wasikilizaji wote wa Baraka One TV, mwatanielezea maana ya rejima ni nini ndani ya hii kipindi? Ewa, mali nitakuwa ndamtumia hata giga ya 48 nina yake. Ndio itakuwa juu kusudi mega zake zisiende bure. Msisi juu ya pesa nasema nitamtumia hata giga. Unasikia, anipatie tu maana ya nini? Sina pesa wala sina nini, nasema tu basi kama vile kitego. Lakini nasema mwatanipatia signification tu maana ya regime. Ni Kiingereza kwenye wanajua Kiingereza, wenye wanajua nini. Kuna namna ya wote iwazia, sio namna gisi mimi naitambua gisi wanaitia. Kitu ya kwanza ndawaambia, napatia tu kidogo pale matanipatia maana, ninawaambia maana ya regime kwanza kwa ngambo ya kwangu iko mode appellation ya Rwanda na Uganda Mkongo.
Iko mot d'appellation ya ba nilotiques partout kwebiko mu Afrique na mu monde, ni ma mot d'appellation zabo za balitiaka ma groupe armé za Congo. Nasikia ile vitu moya mtie kwanza mkichwa, iko comme si masinyali. Unasikia kama muvitambue wakati gani ulisikia kumubutu kwa sehemu wala kunini ku Kabila le père habari za manini za marégiment. Unasikia depuis wakati walitiaga vile na wakageuza akili za wakongomani wote, kila wote mwanajua ni mtu wa M wa RCD wa AFDL anajua hiki kitu ninawaambia. Ile régiment ni kitu équivoque mwaka bambi waliwatiaga ndani kote kwa najua tu wanasema kwa régiment fulani déjà ni consigne ile ni consigne ya kila wote na bale bachiwewe bote banani bote majua tumika mu AFDL mu RCD munini anajua hii ma mode d'appellation yabo na njo kwebiko bote hawawezi sawana na njo kwebiko bote ukibatia quelque part na kwensakana mwenzake pale mko najua hii iko kama vile unakamata petroli na maji unavichanga pamoja, iko kama vile unakamata mafuta na maji unavichanga pamoja. Ndio gisi wamefanya, ndio ile mo régiment yabo iko pa na mate atatafuta mzuri. Mimi nitawafa matakia nipatia jibu, nitakia wapatia sa mwangaza yote mzuri ya régiment. Ni Kiingereza lakini iko na maana yayo toka kule haiko ndio ilikuwa maswali. Maswali tunaenda sasa, ndio haya tuko tunaambiana kweli kwa ndugu zangu Baraka One TV na wazee, nitokaka tena kusema hili jambo hapo mbeleni, nikabambia hii maje biko natubeba amo ni maje za pink pocket, na hizi biko natubeba amo binajulikana na watu watatu, watu wane. Unikatalie uniitikie, papa, ni hivyo ndio mimi nawaambia. Hizo ni habari za hakika za mimi nakwambia, na ukizichunguza na utazikuta hizi mimi nakwambia ndio kweli. Hii habari ya hii vita, na tena niliweza wahi kuwaambia mbele, nikawaambia Vital Kamerhe, Kabila, Tshilombo na médiateur wabo président wa Kenya wanajua hizi habari zote, na ni hao watatu wane ndio wanajua vita hii na muda itaisha. Na nikawaambia kusikwe mwatadanganyika na mwatajitoshtiamo wala na kujitia maconflits aba batu mbili Tshilombo na Kamerhe abayawai kukorogana, batakorogana, bataachana, na banajua maje gani biko banacheza bowe wenyewe. Hizi habari nazirudilie imo tena, na mutakuja tena kunipatia raison kule mbele, kama vile Munyi Saidi anaendelea kusema, na mimi mtakuwa nanipatia maraison. Hizi habari za ulisikiaga Kamerhe naenda huku tena zigusia kidogo tu za kwenda kumasina kurudi na kusema ki waikale ku table de négociation. Papa, sio kusema eti yeye ni msaliti. Toshe hiyo akili ndani mwenu, mutoshe hizo akili. Ni msaliti, parti moja iko kwa FCC, parti moja iko kwa kunini ku UNC ku gouvernement. No, ndio jeu politique ile. Mu politique kutakuwa mwa tabakia huku mwingine anaenda huku, iko nacheza rôle kusudi bacouvrir aba batu balijua kama M23 Tshilombo, Kamerhe, Kabila, président wa Kenya ule kama ni sorta, balikuwa najua M23 kupande itakuwa na maziara yao ni nini na kusudi itoke pale ni nini. Inafanya tuwaza Bunagana. Ilikuwa natomba nini pour que tubafungie pale pale Bunagana, hata mlikuwa basaliti mu majeshi, eske bote en tout cas balikuwa basaliti, eske ile wazalendo banani wote walikuwa pale, eske balikuwa basaliti wa kusema tutumia bafungie Bunagana baishe pale? No. Nina kwambia uandike date ya leo, Kamerhe, Tshilombo wabote bawili bote ni basaliti ya Wakongomani. Kumwanzo ni wasaliti, kwa hivi na wakuwa wasaliti nini kindani ya zaidi, ila walikuwa wasaliti watusaliti kwanza Kusudi wapate na njia ya kuja kutupatia mwangaza ya kututosha mwa ile usaliti walikuwa ndani, kwa kutufungua akili na macho tuone kile kilikuwa kitatutokelea kule mbele. To politiki Kamerhe ya kuchukia Wakongomani, Kamerhe ya kwenda ngambo ya Wanyarwanda. Mimi simsemee sikuwa mtu wa parti politique hata moja. Depuis niko siyakuwaka na sitakuwaka hata nyuma ya député moja wala ya politicien moja, jamais. Lakini ninaisema kufatana na uchunguzi na kuchunguza na upelelezi na kujua ni kitu gani kiko kinaendelea ndani ya watu wawili wale, kisha kumuita na kuambia waikale kiti cha mazungumzo. Ni jambo ilikuwa ya kufungua sasa Wakongomani minyororo tulikuwa tunafungwa pasipo kujua. Kisha huku nyuma atakuja na zile habari, Bwana Felix huku atazikandrale. Njo kabumbu wanatuchezea. Bwana Mungu usikilize, Bwana Rajabu usikilize hizi habari na ujichambue mzuri. Wa ule anaenda natia kule anagusa sana nagusa, banazibloke huko huko, bakizibloke wanaitana banaulizana. Sasa unaona kama unakuwa huko banakupiga shoka, maana tunasikia tension za watu abapendi atele négociation ya wale watu. Sasa tufanya tusinegosie huko, nasikia tubache baingie. Sasa baisha ingia kule kwa iko na juko la besoin bapate, tuanze fanya mazungumzo na bapate na manini marupurupu wao ule Kagame na ajiretrouver kidogo kusudi tukijua kwa takia endea na manda zetu. Tukibatosha pale Bunagana hatutaendelea na renye yetu, tutafika mu 2028 bana tukimbiza Wakamere wao bakitu pale unajiponda ile makota yako tu pale iko ile gato tutakuwa na gabulo lugato le tushiba wili, tutakuwa na gabulo lugato shiba wili. Wewe usingona jisalire lujina lwako leni la mingi bisi weza katala vile sawa. Na mimi mimi na block, mimi nasema mimi nakatala tena mziara pa politisi bana acha M23 inaingia mpaka Mgoma, inaingia mpaka Bukavu. Rais anakubali sasa négociation ya nini sasa? Na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kufa, lakini bangilisemea ile négociation ya Kamerhe bangilitikaka mbele kama ile vita ingitokaka Bunagana, na kama Tshilombo alikuwa anaona mlango yake ya kutoka ku pouvoir ni hapa kesho busubira vinaishia pale, na yafanya kitu na yeye na yavuma na ya renye na yakula kitu kupitia mustaki alipata. Hizo ni siasa za walitengeneza wenyewe, na mpaka sasa hivi na hizo siasa ni watu mbili wako wanazitengeneza, Kamerhe na Tshilombo. Ijapokuwa Kamerhe wanaambia uende kwanza ujikweshe huko quelque part, wewe ujifunike huko, acha tukamate mchungu yako ndio tutie mwingine. Mimi niliwaambia hapa juzi, sio niliwaambia kama nikamwambia hakuna kutosha Kamerhe kwa mamsha kwa assembly ya Kamerhe itokaka mu assembly ndio ya 2006 ye peke ana démissionner juu ya kuruhusu juu ya kukataa Wanyarwanda. Tuko nakumbukaka. Sasa leo sasa nyo takwa mpelo wa Wanyarwanda. Aba watu bawili balichezea Kabila mchezo moya inamupita niveau na wakachezea Kagame mchezo moya ya yulo kumpita. Sasa ile ujanja balionyesha Kabila na Kagame na ule president sortant wa Kenya na kama na wanani ule wa Nigeria kama wa nini ule wa Nigeria kama wanani kama Nigeria ule kama nini, bale batu bali bachezea kama ya nguvu ile bicho mbili na Tshilombo hawezi salire Kamerhe baka bachezea kama ya wakati baisha sinyile makoro ya kuwapatia este ba bonjo bakoe na bonjo ba igere bonjo ba coloniser bodoki ba na ma minerais na nini vyote na administration vyote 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 bakakubaliana. Ndio kitu tuko tunafia pale, tutaishi kama gisi balikuwa wanaishi mbele na Kabila iko, manake West itabaki kuna diriger na Bakongole surtout huku ku Est tuko diriger na bale bale tu, ndio bilikuwa makoro na donc na Rwanda icontrôle vyote, ile ni makoro za walikubaliana. Sasa kwa kukubali sasa walikubali leo Kamerhe na Kabila kura hizi kupita parce que mwalimu Jongele je na Kabila na Tshilombo anajua na batu ya Moide Pese bale babichwe meme na mama Marta mama yake na Tshilombo anajua hizi habari. Mzazi yule anazikalia kuna nakwambia jamais aba Israel Kamerhe meme mfamia Fatshi Béton, ijapokuwa politiki akamjua akamwambia kamata pouvoir. Sawa, anakamata ile pouvoir, wakasema tukumbuke ile ya mzee ya nani ya Ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba alisemaka ya Union Sacrée ilitoka kwa mzee nani Tshisekedi wa Mulumba, njo akamkumbusha akasema tu créer pour que tuangalie kupata majuzi tuangusha watu na tukisha baangusha tubacheze saji ya ping pong, turudishe za Kongo kwa Wakongomani wenyewe. Na njo révélation tunapata sasa, tunajua jua leo mwenyewe anatupiganisha ni nani, ijapokuwa tunaweza tukashindwa, lakini tushajua adui yetu ni nani na hatutashindwa, paske bana kwambia ukijua kwa nini kwa magonjwa iko inabidi utaipatia dawa, nitapata matunzo, nitapona. Lakini kama uyajua kwa mgonjwa unafichamia kusudi tunze ni vigumu. Sasa sisi tushajua kwa mgonjwa yetu iko ni Rwanda. Nasikia. Ijapokuwa wanaweza shindwa kutujonglea watu bebe hivi na hivi, ndio problem. Bali tu infiltrate jeshi. Hii mko na kumka kamera isimaka juu ya jeshi kuchanga mkongo. Si ile. Ile tunatoka kwa ile page ya kusema vile vyote ni ya kamera tunapigia na wanani kuonesha manipulation. Leo mlikuwa na katala mnasema mwenye iko pale ni Kamerhe. UNC ndio yenye ile kota ya Aimé Boji kuingia pale. Sasa kutoka kusema Aimé Boji atavuka mordoro ya nani ya Kamerhe. Kamerhe biko natembea na ma mot d'ordre bote na chef de l'etat moya. Alimwambia bwana, mimi natoka. Okay, sorry. Solliciter, ambia batu yako ya Union Sacrée bavote Aimé Boji. Na kabambia na batu ya UDPS bote wa na wazia Bindula, kama unafuata mzuri leo biko nampiga vita kwa UDPS. Banaanza mkimbia hapo. Unasikia? Aisha maza mission banaanza mkimbia sasa hapo. Ile ilikuwa ni maisha. Na Kamerhe ku démission yake na alikuwa ishajua na anajua kwenye ataingia. Kuposte gani ataingia mwai. Andika date ya leo. Ile poste sisema jina hapa kumedia basi anze kwa paniki. Ataingia ku poste moya ya mtashangala mwe peke hapa nyumba sasa tulikuwa wapi? So Aimé Boji alikuta nini ya industrie iko pale. Iko pale. Ministre alikuwa ministre wa industrie ilikuwa ni nani? Julien Paluku. Alitengeneza. Il faut tuko nasema kwetu. Tusiko nategemea tu kusema tuko na sentiment ya tribu moja fulani hivi ndio egoiste nini tu ça. Ile sucrerie de Kiliba depuis Kabila kao. Depuis mandat ya kwanza chef de l'État kao. Depuis mandat ya pili Julien Paluku alikuwa pale. Amukomante juu ya Julien Paluku alifanya nini, alifanya nini? No. Ile tunaenda tunakase ile. Bile vyote ni vya kuonesha kama faiblesse na kujizingiria haiko shie, ndio tunayua makosa za wale watu kushindia mwenye iko na wachunga. Mimi siwezi jua kosa za watoto wako mnyumba na wewe na baba yako. Mwanapasha jua makosa zao ni mzazi. Mzazi nani? Rais. Manake rais aliona kama anatumika. Ndio maana anamtusha pale anamwambia ikia ikala hapa. Uko nasikia? Meshie kwetu pepe sisi tunaona kama hawatufanyie kitu. Lakini mwenye anajua kana ufanyia juu ya maziara yake mwenyewe ni chef de l'État. Msikondane ministre fulani wala mkondane député fulani. Mwa tutakondane parce que ndio garant de la nation ni chef de l'État. Parce que ndio kuna mot à dire ya ndio kuna décision zote mikono. Unasikia? Eh? Vile ndio tuko tunaenda. Tusiko naona tu ule. Ule banampatia kini bana kwambia mwenye kuna decision huyu anatumika mubale toka ndio. Yeye ndio kuna droit ya kuangalia na kurevoke. Unasikia? Tunaenda kule kwa Walungu. Ukimsema kwa ng'ambo Walungu kwa sana kosea. Kwanza Walungu wanaweza kupiga majojo ya Aimé Boji. Aimé Boji kule kwa anatengeneza. Anajengesha bali bomola tu anaharibisha juu hapa bwana. Alijengesha masomo, mabalabala za manini za makartie za watu wanaangalia mabilalo alitengenezesha, masomo alitengeneza ma centre de santé. Alilipia watoto wa mingi manini ma orphelinat. Alibalipia kama masomo kama nini. Donc hivi ya bado vya gratuité vilikuwa vya kuu. Na hapa hata gratuité na kwa bajengea masomo donc anafata vitu yenye ya maana kwa hapo pale bila kitabu conseil parce que ba député bote hakuna ya wanafanyia kwa watu ni kinyo na kujitafuta tu. Unasikia? Njoo ili tu kwa pale kwa maana Matata Ponyo alijenga hospitali kwa niveau ya kwao. Université. Ile université ni yake privé na ngizi, mais inaleta education mwenyewe. Na ile makuta ngiliiba aende ijengea na Ulaya. Ile université tungipata kuma ni bale munyang'anyi. Njoo ile niko pale, ni tunapasha kuwa tunaingia ama tunakuwa tunaangalia, tusikuwa nasegemea fulani, fulani tutaangalia kwa kitu. Aimé Boji anaweza ingia mule na atatumika par rapport na kisi yuko natafuta nabo bapate crédibilité mu 2028.
Komanda swate mko na wazeta itapita, hakuna élection. Na vile vimoko mnasema oh, Jean Pierre Bemba atakuwa dauphin wa Tshilombo, niet bongo.
Na asante sana. Hii ni Jumapili na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Tukutane majira ya saa 12.